Karume leo pana nini pale? Mnafanya nini?
Kutakuwa kuna flat screen kubwa ambayo tumekuja na tutaangalia mechi na dhidi ya
Tutaangalia mechi yetu ya goli 5.
Wapi Jangwani pale?
Simba.
Tunairudia.
Hapa
Jangwani wapi Karume?
Mechi ipi?
Karume mechi ya Simba.
Mechi ya Simba na Yanga
Hey.
Kwanza
marudio yatafanyika pale
Hii
kuna mtu kala
Karume.
nchi.
goli 5 mshikaji wangu.
Tunafunga screen pale.
Kwa hiyo
Yaani mnajua mnafunga skrini mwangalie mechi ya kesho. Mnafunga skrini mwangalie marudio.
mechi ya kesho ya
Marudio kwa tunaita wananchi pale. Tujumuike pamoja tufanye jambo letu lile.
Hiyo mechi ya marudio mnaangalia nini?
Leo, yani leo tutarudia pale marudio.
kaka, sikia, unajua kwenye
Hebu ongea hapa, mnafanya nini leo?
Marudio ya mechi ya Simba na Yanga ya tarehe 5 yaliyopita. Tutaangalia pale kwa pamoja.
Karume sehemu gani?
mwisho wa ukuta wa mkuu wa mkoa ndo hapo hapo jambo ambalo linafanyika.
Linafanyika.
Kwa hiyo ukiona screen kubwa, kwa sababu sisi binadamu sifa yetu ni kusahau. Sasa kuna mtu mzima ovyo kala goli 5.
Sababu hasa ni nini ya kuirudia hiyo mechi?
Kuhamasisha watu waje kuona
Kuhamasisha watu?
Kwa hiyo mechi ya Simba ndo mechi ya hamasa kwenda mechi na Ahly.
Hapana, ili wajue kwamba wana wachezaji wa namna gani ambao wataenda kutupatia ushindi.
Kuna mechi kubwa mliwafunga Mazembe, kwa nini hamkuitumia hiyo?
Hiyo ni nzuri zaidi kwa sababu ile ni dabi.
dabi. Alafu kingine, Simba alicheza na Al Ahly
Sio ya kimataifa.
Sawa.
katika kombe lao lile la baba njoo mama njoo.
Na Al Ahly si ndo tunaenda kucheza naye. Kwa hiyo tunawahamasisha.
Kwa hiyo Simba ndio kipimo chenu.
Ehe, kama shoga yake kala 5 yanayofuata yanafurahisha.
Sio kipimo chetu.
Hiyo idea mmetoa nyinyi, mmetoa uongozi.
Tumetoa sisi wenyewe.
Tumetoa sisi.
Mechi ya 5.
Ile nakumbushwa, yani lazima tuwakumbushe kwa ajili ya kuleta hamasa.
Lazima tuwakumbushe kwa sababu mtu na shoga yake walitoa sare. Kwa hiyo sisi shoga yake.
Kwa hiyo Ahly na Simba mtu anashangaa.
Kwa sasa kama yule aliyotoa sare kala goli 5 na wewe unakuja pale pale ambapo mwenzako kala goli 5, wewe utakula goli ngapi?
5.
Kwa hiyo hilo ni la kwanza, lakini la msingi mashabiki wa Yanga tu, hii mechi ni ya kwetu. Tunafanya vyote ni kuweka katika masuala ya hamasa, kwa sababu unakuta kuna wengine wanapanda jamaa yetu na kispika chake kwenye lori ananing'inia, si hamasa. Kwa sisi tumechagua kuwaonyesha watu uhalisia, hatupandi kwenye malori. Sisi tunaonyesha bana timu yetu ni hii. Kuna huyu alikuwa anapiga makelele sana kala goli 5, wewe unasubiri nini tarehe 2 usije pale uwanja wa Mkapa? Kwa hiyo cha kwanza ni kuambia mashabiki, na tunawaomba mashabiki wote hususan mashabiki kutoka Mwanza, maana Mwanza wanatutegea sana.
Mapema tu. Tanzania nzima.
Hili jambo ni la kwenu, mikakati hii ni ya kwenu. Sisi tunafanya kwa sababu tayari tuna platform, tunaonekana katika matelevision kama hivi. Kwa hiyo ukimkuta pale Movich yuko pale, Atu yuko pale, labda kina Jimmy, sio kina nani, tuko pale kwa ajili ya kuhamasisha wenzetu. Tarehe 2 ni kesho kutwa tu hapa. Kwa hiyo tunasubiri sana.
Bana, kama una nauli ya kwenda Karume Ilala pale kwa ajili ya kwenda kutazama mechi ya marudio na kwenda kuona au utatoa nauli?
Anione mimi nitampa.